Siwezi kukataa kurejea Yanga, siwezi kukataa kurejea Yanga. Hiyo ni klabu ambayo ilinitambulisha karibu sehemu kubwa, na kumbuka sana watu wa Yanga. Ni kweli nipo katika mazungumzo na viongozi, siwezi kukataa kurejea Yanga. Hiyo ni klabu ambayo ilinitambulisha karibu sehemu kubwa, na kumbuka sana watu wa Yanga. Ni kweli nipo katika mazungumzo na viongozi. Taarifa njema hiyo hapo, na nimekufahamisha sasa hivi hakuna janja janja na dirisha la usajili liko wazi tayari. Kwa hiyo hakuna janja janja, Heritier Makambo no janja janja, na mwenyewe amekubali kuweza kurejea nyumbani na anasema kwamba Yanga ni klabu ambayo iliweza kuweza kumtambulisha, kwa hiyo hawezi kuikataa wala hawezi kukataa kuweza kurejea nyumbani. Wananchi mnasemaje kuhusiana na kijana wenu kurejea nyumbani? Aje awajaze au aje afanye kile ambacho alikifanya wakati akitumikia klabu hiyo ya soka ya Yanga. Bwana, na taarifa hii kwa undani zaidi kuhusiana na makubaliano kati ya Heritier Makambo pamoja na klabu ya soka ya Yanga ambayo wameamua kuweza kumrejesha mtoto nyumbani, kuweza kumrejesha Heritier Makambo nyumbani kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji ya kikosi hicho cha Jangwani. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kwa ambao umekuwa ukitufuatilia kwenye taarifa zetu kila siku. Mimi kazi yangu ni moja tu, kuweza kuhakikisha kwamba kila ambacho kinaendelea basi upate nafasi ya kuweza kufahamu kupitia hapa, na ni taarifa zenye mwendelezo ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine isipokuwa hapa nyumbani Voice Kitaa TV. Dirisha la usajili litafungwa tarehe 31 mwezi wa 8. Kwa hiyo kuna mwezi mzima hapo katikati na wiki kama mbili hivi, ukiangalia hapo kwenye kalenda yako itakuwa inakuonyesha hivyo. Kwa hiyo muda ni mrefu zaidi wa timu kuweza kuangalia nani wanamhitaji, nani asajiliwe, nani asisajiliwe. Wakati hayo yakiendelea, klabu ya soka ya Yanga inaendelea na mchakato na mipango mikakati ya kuweza kuboresha kikosi chao, kwa maana kuweza kufanya usajili wa maana, lengo likiwa ni kuweza kubadilisha klabu hiyo kwa msimu ujao. Kipenzi cha mashabiki, nyota mshambuliaji Heritier Makambo ametamka kauli ambayo mashabiki wa klabu hiyo walikuwa wanaisubiria kwa hamu sana, au pengine ni kauli ambayo ilisubiriwa iweze kutamkwa. Watu walikuwa wanasubiria pengine labda anaweza akapindisha maneno akasema kwamba amevunja mkataba na Horoya, lakini hawezi kurejea Yanga, anaangalia mbele zaidi au anaangalia sehemu nyingine. Mchezaji wa raia kutokea nchini Kongo aliamua kuweza kuachana na Horoya ya nchini Guinea, na ameweka wazi kuwa sasa hivi anakuja Yanga. Anasema hivyo, nakuja Yanga, nakuja Yanga. Sasa tumejaribu kuweza kufuatilia ili kuweza kufahamu kwamba kuna kitu gani kinaendelea kati ya mchezaji Heritier Makambo pamoja na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga, na mchezaji huyo yupo kwenye hatua za mwisho kabisa, na baadhi ya vigogo wamepania kuweza kumrejesha jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kuendeleza karia yake au kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho anakihitaji. Na Makambo anatajwa kuweza kurejea kwa kishindo. Sasa hichi kitakuwa ni kishindo cha Makambo kuweza kurejea, na kuna baadhi wanahofia huenda wanaweza kazubazuba ukashangaa ametua sehemu nyingine, ila Makambo bwana, sidhani kama hiyo inaweza kufanyika hivyo kwa upande wake. Na mchezaji mwenyewe amekiri kwamba kuna mazungumzo mazuri baina yake na Yanga, na kama yakikamilika muda wote anakuja kuishia pale alipoishia, maana Jangwani ni nyumbani kwake. Kabla ya kutimkia Yanga, kama mnakumbukumbu vizuri, aliuzwa Horoya, na Makambo alikuwa miongoni mwa washambuliaji bora sana kwenye ule msimu mmoja aliochezea au aliocheza ndani ya kikosi cha Yanga, akiondoka na mabao 17 katika ligi. Licha ya Yanga ilikosa ubingwa kwenye ule msimu ambao Heritier Makambo alikuwa ndiye mchezaji pekee upande wa Yanga aliyefunga mabao mengi zaidi, na aliibuka kuwa mfungaji bora kutoka kwenye kikosi hicho cha Yanga kwa msimu ule chini ya kocha Mwinyi Zahera, na baadaye wakaamua kuweza kufanya biashara Yanga pamoja na Horoya ya euro 70,000 ambazo waliamua kuweza kumuuza ikiwa ameitumikia Yanga kwa mwaka mmoja pekee katika miaka miwili ambayo alikuwa amesaini, hivyo alivunja mkataba na hata hivyo akiwa nchini Guinea alishindwa kuweza kupata nafasi katika kikosi cha Horoya AC kwa miaka yote miwili ambayo alikuwa amesajiliwa. Kwanza kabla ya wiki hii kuvunja mkataba na mabingwa hao nchini Guinea, wameachana kiroho safi na ameondoka zake, ameelekea nchini Kongo. Sasa Makambo mwenyewe anasema hivi: siwezi kukataa kurejea Yanga, hiyo ni klabu ambayo ilinitambulisha karibuni sehemu kubwa, na kumbuka sana watu wa Yanga. Ni kweli nipo katika mazungumzo na viongozi, ndiyo kauli ambayo ameizungumza bwana Heritier Makambo, na ameweka wazi kwamba sasa anakuja kuweza kuwajaza na pale alipoishia ndipo ambapo anakuja kuweza kuendelea. Anasema hivi: Yanga ni nyumbani, nikikamilisha na kurudi sasa ni kama nakuja kuendelea nilipoishia, na sasa najua kila kitu kwamba wana timu nzuri ambayo inashinda na watu wanaojua kufunga, kazi ambayo sina wasiwasi nayo. Ndivyo ambavyo Heritier Makambo ameweka wazi kuhusiana na yeye kuweza kurejea, na pia taarifa zinaeleza kwamba anachokisubiri sasa hivi ni maelekezo kutoka kwa Engineer Hersi Said. Anasema nipo na familia, tunapumzika kidogo baada ya kusitisha mkataba wangu, niliona ni bora niondoke ili nisije kupotea zaidi. Anasema nipo hapa nasubiri pia simu ya bosi Hersi Said. Ni mtu mzuri sana, tumekuwa tukizungumza vizuri mpaka sasa. Ndivyo ambavyo Heritier Makambo ameweka wazi na amekiri kuhusiana na kukubali kiwango cha Tuisila Kisinda pamoja na Mukoko Tonombe. Anasema nilikuwa nacheza nao Kongo wakati nikiwa hapo, ingawa tulikuwa timu tofauti na wafahamu sana. Kisinda ni winga mzuri anayejua kazi yake, mshambuliaji yote atafurahi kucheza naye. Nitafurahi kama nitaungana nao ili tufanye kazi vizuri ndani ya Yanga. Ndivyo ambavyo ameweka wazi Heritier Makambo. Bwana anakuja kuwajaza kama kawaida, anakuja kufanya kazi yake, anakuja kuendelea pale ambapo aliishia. Wananchi mnasemaje bwana kuhusiana na ujio wa Heritier Makambo? Amekiri wazi kwamba anasubiri simu hapo, anasubiria maelekezo ya injinia. Unajua kazi ya injinia Hersi Said wewe. Asiendelea kuweza kutufuatilia Voice Kitaa TV kwa sababu hapa ndo tutakujuza taarifa na kila ambacho kitakuwa kinaendelea au kila ambacho kitakuwa kimeweza kutokea jipya lolote utalifahamu kupitia hapa. Maoni yako pia ni muhimu sana ukiandika, mimi nitakuwa na kazi ya kuweza kuyapitia wakati huo, na kukumbusha muhimu sana kuweza kujiunga kwa kusubscribe.